Ni hili janga la mmomonyoko wa maadili ambalo tunasikia sasa kelele zinapigwa kila kona. Jambo hili linaendelea kwa kasi sana katika taifa letu. Pamoja na kwamba anguko la maadili lipo katika maeneo mengi, siku za karibuni jambo la ushoga na ndoa za jinsia moja limeshamiri sana. Lazima kila mmoja wetu ajiulize, kwa nini? Kwa nini sasa? Napenda kukupongeza wewe binafsi, Makamu wa Rais, kwa kauli ulioitoa kukemea jambo hili. Lakini pia niipongeze serikali kwa kuweka wazi kwamba jambo hili halikubaliki hata kidogo hapa kwetu. Niombe sana serikali kweli tusicheze na jambo hili la ushoga, ndoa za jinsia moja. Alafu tusifikirie ni kwa ajili ya kundi dogo tu la watu. Jambo hili limeingia kwa undani sana katika jamii yetu. Tunahitaji kuwa macho kweli kweli na kuchukua hatua zote za kupinga, kukemea na kukataa jambo hili. Tuungane sote katika kuimarisha malezi bora. Wakati fulani nilisema inawezekana sasa hivi tunacheza na matokeo ya kuto kuzingatia malezi bora, kuwalea watoto katika njia iwafaayo. Sasa matunda yake yanaanza kuonekana. Mmoja akanieleza katika vyuo vyetu vikuu hali sio nzuri. Hali sio nzuri. Kuna wazazi wanaotufikia sisi viongozi wa dini wanalia, hatujui nini kimetokea. Kijana wetu amebadilika, binti yetu amebadilika, tusaidieni. Tunahitaji kuomba sana. Nimesema tena, kukemea, kukataa, lakini pale panapostahili kutoa ushauri na saa kwa wale ambao tayari wamekumbwa na hali hii. Wako vijana wanateseka na hawajui watokeje. Ndugu zangu, tusiache mafundisho na imani sahihi. Hapa mimi najua ndio chanzo cha kuporomoka. Watu wanasema dunia ikimwacha Mungu, dunia inaanza kulewalewa na kuwayawaya kama mlevi. Ndiyo hali tunayoiona katika dunia ya leo. Mafundisho sahihi ya imani, imani kweli ndani ya Mungu aliye hai.